Nasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka 10. Neno la Mungu linasema hivi: Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nalijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu, na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, alimstaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akisema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Mwili na damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu. Neema na iwe kwako, na amani na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Hekima anapaza sauti kwako, mtu wa Mungu, mcha Mungu, unayempenda Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye aliye na sikio la kusikia, sikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Ninataka kusema neno moja. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kwa habari ya upendo. Anasema katika Injili, wakati anahubiri Injili, kulikuwa na akida mmoja ambaye mtumishi wake anaumwa. Anaumwa, hawezi homa, yuko karibu kufa, na yeye hawezi kumponya, amehangaika, ameshindwa. Lakini baada ya hivyo akasikia habari za Yesu Kristo kwamba huyo mtu ni Mungu, ni Kristo mwana wa Mungu. Kwa kila mwaminie anapokea uzima, kwa kila mwaminie anaponywa ugonjwa wake. Basi ndipo alipotuma watu Wayahudi kumwendea Yesu Kristo. Walipofika hapo, wakampa habari za huyu akida na mtumishi wake kwamba naumwa. Wakamwomba kwambia, Bwana, anastahili kumtendea haya, unastahili Bwana kumponya. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu anawapenda watakatifu, anawapenda watu wa Mungu, naye alitujengea sinagogi, mahali pa kuabudia. Anatupenda, ingawa yeye siyo Myahudi, lakini yeye anatupenda sisi. Alitujengea mahali pa kuabudu. Tunakuomba Bwana ulitazame hili. Bwana wetu Yesu Kristo akasema, basi twende, twende. Kwa sababu ya hilo basi twende. Wakati wakiwa karibu kufika ndani ya nyumba yake huyo mtu, yule mtu akatuma watu akasema, Bwana, usijisumbue, hustahili wewe kuingia katika nyumba yangu, mimi ni mwenye dhambi, wewe hustahili kuingia kwangu, lakini ninaomba useme neno moja tu huko uliko, na mimi nitalipokea na mtumwa wangu atapona. Aliposikia neno hili Bwana wetu Yesu Kristo akafurahi moyoni, akasema, sijawahi kuiona imani kubwa kama hii ndani ya Israeli.
Sio kwamba imani hii hajaiona kwa watu wanaomwamini, hapana, hajaiona kwa Waisraeli ambao hawamwamini Yesu Kristo. Huyu ni akida ambaye sio Myahudi, lakini anamwamini Yesu Kristo kwa namna hii. Bwana wetu Yesu Kristo akamwambia, basi enenda ukapate haja yako kama ulivyoamini, na yule mtumwa akapona. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha nini? Maandiko haya matakatifu tunafundishwa nini? Ni kitu gani kinamfanya huyu mtu aponywe? Huyu akida anasema, Bwana, hustahili kuja, wala mimi sikustahili kuja. Mimi nami nimewekwa kuwa mkuu, na chini yangu wako askari, wako watumishi wengi. Nikisema wewe njoo, wanakuja, kwa neno langu anakuja. Nikisema wewe nenda, kwa neno langu anakwenda, anatii. Kwa hiyo nimekuwa bwana kwa watu hao. Kwa hiyo hawa watu, kwa kuwa mimi ni bwana wao, basi wanatii tu neno langu. Kila nitakachosema wafanye, wanafanya vile vile kama nilivyosema. Mimi ni bwana wao, lakini wewe ni Bwana wa mbingu na nchi. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu Baba wa milele. Mimi ni mdudu tu mbele zako. Kwa hiyo kama mimi ninaweza kutamka neno na kwa watumishi wangu wanafanya na linatokea, Bwana, na kuomba wewe uliye mkuu kuliko mimi, wewe uliye Mungu na Baba, sema neno huko uliko, nitalipokea na kuliamini, na mtumishi wangu atapona. Bwana wetu Yesu Kristo alifurahi sana neno hili. Ndio maana anasema sijawahi kuiona imani katika Israeli kama hii. Akamwambia, imani yako na iwe hivyo, nenda, mtumishi wako amepona. Unafikiria ni nini? Nataka kufundisha hapa, nataka kusema kwa habari ya upendo Bwana wetu Yesu Kristo anaotufundisha. Ndugu yangu, nikuambie siri ni moja tu hapa. Upendo ni akiba wakati wa majaribu. Upendo ni akiba wakati wa kujaribiwa, wakati wa misiba. Upendo ni akiba kubwa. Unapofanya amri ya upendo, unapoonyesha upendo kwa ndugu, kwa jamaa, kwa jina la Yesu Kristo, huo upendo haupotei. Huo upendo ndio akiba wakati wa mateso, wakati wa kujaribiwa, wakati wa matisho ya mauti. Huo upendo utakuokoa. Kwa hiyo unapofanya upendo leo haupotezi, bali umeweka akiba. Unapomtendea mtu wema leo haujapoteza, bali umeweka akiba wakati wa mateso, wakati wa kukataliwa, wakati wa kuzungukwa na mauti, wakati wa kuzungukwa na aibu. Upendo umeweka kama akiba ya kukuokoa. Angalia huyu mtu anawapenda watu wa Mungu. Sinagogi ni kivuli, sura yenyewe ni kanisa, na hawa Wayahudi ni kivuli, sura yenyewe ni wacha Mungu wa Kristo. Huyu mtu anawapenda Wakristo. Huyu mtu aliwapenda watu wa Mungu. Huyu mtu akida aliwapenda wacha Mungu wale, na kuonyesha kwamba anawapenda na anampenda Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, kwa kuonyesha kwamba anawapenda Wakristo, akawajengea mahali pa kuabudu. Kwa hiyo huyu akalitunza kanisa, akalihudumia kanisa, akahudumia mwili wa Kristo, akawajengea mahali pa kuabudu. Huu ndio upendo. Alitumia fedha yake na mali zake kujenga mahali pa kuabudia Wakristo. Sio kwamba alitoa ili abarikiwe, hapana, bali Mungu alimbariki ili siku moja alihudumie kanisa au ili siku moja ahudumie mwili wa Kristo. Kwa hiyo alikwisha kubarikiwa na Mungu, na kwa kuwa amekwisha kubarikiwa, anampenda Mungu, basi akalitumikia, akalihudumia kanisa. Huu ni upendo ambao huyu mtu ameufanya, na wakati ulipofika amepata jaribu, mauti imemzunguka ndani ya nyumba yake, hawezi, maumivu yamemzunguka. Upendo ndipo ulipoonekana kuwa ni akiba wakati wa majaribu.
Wale aliowatendea mema, wale aliowahudumia kama wacha Mungu, kama wana wa Kristo, kama Wakristo watakatifu, waliopata neema, waliopata upendo kutoka kwa huyu mtu, wakamwendea Kristo, wakamwambia, Bwana, tunakuomba umponye mtumwa wa mtu huyu, kwa sababu huyu mtu analipenda kanisa lako, anawapenda Wakristo, naye ametujengea mahali pa kuabudu. Wewe mwenyewe unaona. Tunakuomba kwa upendo huo umkumbuke leo, umponye. Bwana wetu Yesu Kristo akasema, kwa upendo huo nitamponya. Akamponya. Unajifunza nini ndugu yangu? Neno moja tunaweza kusema, ikiwa umebarikiwa riziki wewe kama huyu, kwa mfano wa akida huyu, sikiliza moyo wako. Ikiwa unampenda Mungu, ikiwa unampenda Bwana wetu Yesu Kristo, na kuomba tumia baraka uliobarikiwa kuhudumia mwili wa Yesu Kristo, kuwakumbuka wacha Mungu, kuwakumbuka masikini, kuwakumbuka wasiojiweza. Ukimkuta mtu njiani anaomba na kuomba, sio tu kupeleka kanisani, bali yule mtu anayeomba njiani ni kanisa kubwa kuliko. Sikiliza moyo wako, sikiliza sauti ya Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Chukua kidogo, simama ukiwa na hofu ya Mungu, mtukuze Mungu wakati huo, mwambie Bwana wetu Yesu Kristo amenituma nikupe hiki. Mtukuze Yesu Kristo. Utakuwa umehubiri injili kubwa mno, utakuwa umefanya jambo kubwa mno wewe usivyotamka, usivyojua. Utakuwa umefanya maombi makubwa. Huo upendo ni maombi makubwa mbele za Mungu, na Mungu atakutazama wewe kwamba umelitukuza jina lake. Yesu Kristo atakutazama wewe umelitukuza jina lake, na huyo mtu atalitaja jina la Yesu Kristo, atasema asante Bwana Yesu, mbariki huyo mtu, mlinde. Wewe utabarikiwa, na siku ya kujaribiwa Mungu ataukumbuka upendo wako na maombi ya huyo mtu uliyemtendea, utaokolewa. Lakini pia ukiwa na riziki, ukiona mahali pa kuabudiwa panajengwa, panatafuta kujengwa, na wewe unayo riziki kidogo, na kuomba usisite, hudumia mwili wa Kristo, kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo, na mtumishi wa Mungu atakuombea, atakuombea kwa huo upendo, na kanisa litakuombea kwa huo upendo. Hakika Mungu atakuinua. Hiyo ndiyo siri ya kuyashinda majaribu. Nyakati za majaribu tunazishinda kwa upendo. Kwa hiyo kabla hujafikiwa na majaribu, ishi kwa upendo. Tumia kile ulichobarikiwa nacho. Sikiliza moyo, chukua kidogo kadiri moyo unavyokutuma, ulijenge kanisa la Kristo, kwa sababu ametukomboa kwa damu yake. Lakini kazi ya kulihudumia kanisa au kujenga mwili au kuhudumia mwili wa Kristo ni yetu sisi, kwa kuwa tunabarikiwa na yeye, na wakati wa majaribu atatukumbuka. Huyu akida alibarikiwa na Mungu akalijenga kanisa, na wakati wa kujaribiwa hawa waliowajengea kanisa hao wa Kristo wakamwomba Yesu Kristo, Bwana, tunakuomba mponye, maana anawapenda watu wako, naye alitujengea mahali pa kuabudu. Yesu Kristo akumwacha akamponya. Kwa hiyo imani yake mtu huyu ikaonekana katika upendo. Ndiyo maana Yesu Kristo akasema, imani yako imemponya huyo mtu, kwa imani hiyo basi nenda upate haja yako. Kwa hiyo imani ya huyu mtu ilionekana kupitia upendo, kwamba anampenda Yesu Kristo, anampenda Mungu na anamwamini Yesu Kristo. Nikuambie kitu kimoja, Shika sana amri ya upendo. Upendo kwa ndugu, kwa jirani, kwa masikini, kwa wanyonge. Hiyo ni akiba kwa wakati wa mateso, kwa wakati wa dhiki. Upendo, matendo yako mema, upendo kwa masikini, kwa kanisa, kwa mwili wa Kristo ni akiba wakati wa kujaribiwa, wakati mauti imekuzunguka, wakati aibu imekuzunguka. Mungu atakumbuka upendo wako, na hao uliowabariki, uliowasaidia kwa jina la Yesu Kristo wataongoza maombi mbele za Yesu Kristo, na Yesu Kristo atalikumbuka neno lake, atakuponya. Fanya hivyo. Siku zote tunaishi katika dunia hii, tumezungukwa na majaribu mbalimbali, mengine yako mbele yetu hayajatupata bado. Andaa silaha ya kuyashinda na Kristo atakushindia ukiwa na amri ya upendo. Fanya hivyo ndugu yangu. Neno hili tunafundishwa mimi na wewe. Mkristo ni Mkristo feki kama hana amri ya upendo. Tena huyu anafaa kuitwa mbuzi kama hana amri ya upendo. Lakini wewe ukiishika amri ya upendo ya Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni kondoo mwenye haki. Na katika majaribu ya kila namna Bwana wetu Yesu Kristo atatuponya na atakuponya. Ikiwa ni ugonjwa atatuponya. Ikiwa ni tasa atakuponya. Ikiwa ni kazi atakubariki. Ikiwa ni biashara atakubariki, kwa sababu ili uendelee kutenda matendo mema, kulitukuza jina lake. Kwa sababu unasema kwa masikini, kila unapomkuta masikini na riziki umebarikiwa, unaposema Bwana wangu Yesu Kristo amenituma, Bwana wetu Yesu Kristo amenituma nikupe hiki, jina la Yesu Kristo linatukuzwa. Unapoona kanisa linajengwa na nguvu ni ndogo, wewe umebarikiwa na ukachangia kuliinua hilo kanisa, upendo huo hautasahaulika, hautasahaulika, kwa sababu hawa watu wanasema Bwana anastahili umponye. Alipofikwa na majaribu ya homa na ugonjwa, alipofikwa na majaribu ya kuzungukwa na mauti, watakatifu walimwomba Yesu Kristo, anastahili umponye kwa kuwa alitujengea mahali pa kukuabudu wewe Bwana, na yeye alimponya. Mkumbuke Dorcas, yeye alikuwa akiwashonea nguo hao wajane, na mauti ilipomfika watakatifu walituma ujumbe kumwita Simoni Petro aliko, haraka sana uje, tuna tatizo, mauti imemzunguka Dorcas, Dorcas amekufa. Alipokuja Petro, wanamwonyesha, angalia hizi nguo, ni Dorcas ndio anayetushonea sisi. Angalia upendo wa Dorcas, bado tunamhitaji, ongea na Bwana. Ndipo Petro alipoingia katika hicho chumba akapiga magoti akamuomba Bwana, Bwana Yesu, ikiwa umeona ni vema, ikiwa tumepata kibali mbele zako, Dorcas ni mtumishi wako, bado anahitajika, iondoe mauti hii kwake, urudishe roho yake, kwa kuwa upendo wake umekuwa mkubwa kwa kanisa lako. Na alipokuwa amesema hivi, Dorcas roho yake ikamrudia, akainuka. Upendo ni akiba wakati unapozungukwa na mauti. Upendo ni akiba wakati unapozungukwa na aibu. Usiwe mchoyo, usiwe na hila, usiwe na moyo wa ibilisi. Ni shetani peke yake na mashetani ndio hawana lugha ya upendo, lakini Wakristo wote tumepewa lugha ya upendo kama huyu akida. Mungu akubariki sana. Ninapenda kusema mengi zaidi kwa habari ya upendo. Wakristo pasipo upendo hamna kitu, ni kama mwili pasipo roho. Uhai wetu uko kwenye upendo. Msingi wa Ukristo wetu uko katika upendo. Uzima wa milele wetu uko katika upendo. Upendo ndio kila kitu.
Imani pasipo upendo ni mwili usio na roho, umekufa. Kama unamwamini Yesu Kristo, shika amri ya upendo. Mungu akubariki sana. Mungu akulinde popote ulipo. Mungu abariki shughuli zako na kazi zako na biashara zako, kwa kuwa wewe unalipenda kanisa. Hudumia kanisa, changia kanisa, mkumbuke masikini. Hata ukiwa na 1,000 chenji chenji, pita njiani, ukimwona mtu mkabidhi, tena umkabidhi kwa jina la Yesu Kristo, mwambie Bwana wetu Yesu Kristo amenituma nikupe hiki. Utabarikiwa, upendo wako hautapita huo. Fanya hivyo, jifunze hivyo kuwa na amri ya upendo, utaishi siku nyingi. Mungu atakulinda popote ulipo, atakuokoa na majaribu mengi. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.